Irene UWOYA yupo huko ZANZIBAR ambako amekwenda kwa ajili ya kula good time tu ama kula bata. Sio mara ya kwanza kumuona pengine UWOYA akisafiri kama hivi. Ndio maisha yake siku zote, amekuwa anaonyesha hayo, yani mtu wa kuenjoy tu, atakwenda viwanja hivi, atatoka hapa, atakwenda mkoa fulani kwa ajili ya kula good time. Sasa kuna hii video ambayo ameiweka kwenye peji yake ya Instagram. Hapa inamuonyesha akiwa anaogea maziwa na asali.
Hakikisha unatengeneza mwili wako na maziwa na asali. Jamani, mwili unatengenezwa na maziwa na asali. Kwa mimi hapa tayari nishatia maziwa, naendelea kuyaongeza, okay? Maziwa na asali. Sawa. Huku unakaa kwa muda kidogo kwenye maji, sawa? Ukishaweka maziwa yako unachukua muda kukaa kwenye maji ili ngozi ipate yale maziwa ilainike, sawa sawa. Alafu unachukua asali. Asali bwana inatengeneza ngozi, asikudanganye mtu. Sawa, kama ulikuwa hujui, unachukua asali unapaka. Okay? Unapaka mwilini kutengeneza ngozi. Jamani, karibuni ZANZIBAR. ZANZIBAR sio pa kuja kipindi cha Idi. ZANZIBAR unakuja kama hivi kwa ajili ya kutengeneza ngozi, okay?
Hii sio mara ya kwanza pia kwa UWOYA kusema kwamba ngozi yake imekuwa nyororo kwa sababu anatumia maziwa na asali. Kuna kipindi pia alifanya interview na Zamaradi akaongea hiki kitu na wengi walimshambulia sana, wakauliza inakuwaje unaogea maziwa unamaanisha nini? Sasa nadhani hapa leo ameamua kuonyesha namna ambavyo anayatumia maziwa kutengeneza ngozi yake. Watu wengi wamekuja kwenye comments hapa. Kiukweli kuna wengine ndio hivyo wanalalamika kwamba una kufuru watu maziwa wanayatumia kama mlo, wewe unafanya hiki ambacho nakifanya. Miongoni mwao ni Dr. Kumbuka ambaye amekuja kuandika, wewe dada, Mungu anakuona, maziwa mtaani kwetu lita 3500 ujue. Huyu mwingine ameandika, sasa kama kweli mambo yenyewe ndo haya tutafika. Mwingine amekuja kuandika, he, mbona unatupeleka haraka haraka. Mwingine akamwandikia, mtu ukisema ufuatilie sana maisha ya huyu dada unaweza kuta unakuwa mwizi au kibaka jambazi, au kama ni dada utapigika sana. Mwingine ameandika kwamba he, ukitoka hapo paka paka unga wa njano tayari andazi hilo. Mwingine amemwandikia, kuna watu wanalia ugali hayo kweli, pata hela ujue matumizi sahihi ya vitu. Mwingine ameandika kwamba kila nikigugo huu uogaji naambulia patupu, au niingie Waptrick ndugu zangu. Mwingine ameandika, Tanzania Tanzania, hakuna mwanamke mzuri kama wewe Irene UWOYA, huyo ni mwanamke ni mzuri nyie. Mwingine ameandika, kama wananchi wenyewe ndo hawa basi acha tu Tanzania tuonekane. Anyway, amalizia maneno mengine ambayo sio sawa. Mwingine kaandika, kuna watoto wanashindia mifupa dadangu, usikufuru kiasi hicho. Mwingine amemwandikia, hayo maziwa sijui ni ya mbuzi au ya nini. Kweli pata pesa tujue tabia yako. Kuna watu wanashindwa hata kupata mlo, lakini dada unachezea maisha kwa kuweka maziwa kwenye maji eti unaogea na asali. Da, sawa, enjoy. Mwingine ameandika, ulivyoona Zuchu kwa video anaogea maziwa ndio sasa wataka kudanganya hapa, mbona toka mwanzo haukutujuza toka wakati unauza lotion? Jamani, hawa wasanii wamelaaniwa ise. Do. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye post ya Irene UWOYA wakiandika hayo ambayo wamewasikia. So far post hii na comments zaidi ya 1330. Nikuulize wewe hapo, unatumia nini kuipendezesha ngozi yako, ama unatumia mafuta ama chochote kile ambacho unakitumia ili kuhakikisha pengine ngozi yako inakuwa nyororo? Share na mimi hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini nikufahamishe kupitia mtandao Super wa Vodacom kwamba bado offers zinaendelea, na Vodacom wanakuambia kwamba kuna mtandao halafu kuna mtandao Super wa Vodacom. Hivi kweli unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine umeamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom wanakuambia kwamba watakurudishia hadi asilimia 15 ya gharama za bando, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So kaa karibu na Vodacom kama bado hujapata laini, tafuta sasa kwa sababu mambo ipo huku. Lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.